Napenda kusisitiza kuwa takwimu za watu wenye ulemavu ni muhimu sana kwa kuwa ni msingi mojawapo sio tu kwa kuhakikisha ustawi wa watu wenye ulemavu nchini, bali pia utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuleta maendeleo jumuishi nchini. Upatikanaji wa takwimu sahihi za msingi wa watu wenye ulemavu zitawezesha kutunga sera wakilishi na kusaidia kupima utekelezaji wa malengo mbalimbali ya kitaifa, kikanda, kimataifa kama vile mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 na malengo ya maendeleo endelevu ambayo yote imeweka mkazo katika kuhakikisha watu wenye ulemavu sio tu wanakuwa sehemu ya mipango ya maendeleo ya nchi bali wanapewa fursa ya kujiendeleza katika nyanja zote za maendeleo kama wananchi wengine. Mlisema kwa Kiingereza kwamba hakuna jambo la watu wenye ulemavu litafanyika bila wenyewe watu wenye ulemavu kuwepo. Niliupenda sana ule msemo. Hongereni sana. Ili la walemavu lifanyike, lazima walemavu wawepo katika jambo hilo. Naomba nisisitize jambo moja, kwamba kila mmoja wetu aone analo jukumu la kusimamia ushiriki wa watu wenye ulemavu kwenye sensa, lakini pia ushiriki wa wananchi mmoja mmoja na hata viongozi wa makundi mbalimbali katika ngazi zote za uongozi, hasa ngazi za chini za mitaa na vitongoji kwa upande wa Tanzania bara na shehia kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Ni muhimu ili kupata taarifa zote zinazotarajia kukusanya na hivyo kuifanya sensa yetu ya mwaka 2022 kuwa bora kuliko sensa nyingine zote zilizopita.